Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusu bidhaa ambazo baadhi ya wafanyabiashara kwa eneo letu la kanda ya kati kwa mikoa ya Dodoma, Singida na Tabora wamekuwa wakiuza bidhaa ambazo hazina kiwango. Na ubora wa bidhaa una vitu vingi. Kimoja ni kwamba bidhaa inakuwa imepita muda wa matumizi, lakini kingine kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanapita kwenye supermarkets wakinunua bidhaa ambazo zimeisha muda wa matumizi, halafu wanaenda kwenye maeneo au godowns au warehouse au stores ambazo ni bubu, wanaenda kuhariri au kubadilisha tarehe za mwisho wa matumizi na tarehe za kutengeneza. Na hiyo ni mbinu ambayo wafanyabiashara wasio waaminifu wameanza kwa sababu ya uelewa wa wananchi kuhusu kuangalia tarehe ya mwisho wa matumizi. Kwa mfano, operation ambazo tumemfanya hivi karibuni, tumekutana na bidhaa hii ya maziwa. Hii ni maziwa ya watoto ambayo ni maziwa ya watoto wachanga, Alpha Plus. Na ukiangalia yenyewe kama Alpha Plus haina shida, lakini zimehaririwa tarehe za mwisho wa matumizi na tarehe za kutengeneza. Kwa maana kwamba tarehe ya kutengeneza ukiangalia ilitakiwa iwe imeandikwa imetengenezwa mwaka 2018 na mwisho wa matumizi mwaka 2021. Kwa wakaguzi kuna vitu vingi tunaangalia. Kwanza tunaangalia uhai wa maziwa hayo. Kutoka 2018 mpaka 21 tunahesabu hiyo miaka. Je, kwa mujibu wa utaratibu halisi uhai wa bidhaa hii unakwenda na hiyo miaka yote? Lakini pia kwa mwananchi wa kawaida ambacho ni rahisi kuona, tunaangalia wino. Ukiangalia wino wa 18 unaona umekolea na wino wa 21. Lakini kingine ambacho ni chepesi kwa mwananchi wa kawaida kukijua, je, angalia kama kwa mfano hii ni 2018, kuna 8 yoyote au kuna 18 zaidi ya hiyo tarehe ya mwisho ya kutengeneza? Kwa maana kwamba kama kuna aidha namba ya toleo au muda wa kutengeneza, kama kuna namba 8 unajaribu kuangalia wino wa namba 8 ambao ni tarehe ya kutengeneza na 8 nyingine unafanana. Lakini pia tarehe za mwisho wa matumizi. Na pia tunasaidiwa na watengenezaji au uingizaji wa hizi bidhaa, kwa sababu mtengenezaji au mwingizaji wa bidhaa kama hizi anajua kabisa kwamba bidhaa kwa mfano ya Alpha Plus yenye toleo namba fulani inatakiwa kuwa imeisha sokoni. Kwa hiyo hili linatokea kwa bidhaa zile ambazo wakati fulani zinauzwa bei kubwa. Na nitoe wito kwa wafanyabiashara au hata wanunuzi, ukiona bidhaa kwa kawaida, kwa mfano bidhaa kawaida inauzwa shilingi 25,000, alafu ghafla ukaona mtu anauza shilingi 12,000, 13,000, lazima ushituke, kumetokea nini kupata bei nafuu kwa bidhaa ile ile ambayo ina ubora ule ambao tumeuzoea. Lakini pia kuna bidhaa za chocolates ambazo ziko nazo. Hii ni chocolate aina ya Lion, lakini pia ukiangalia tarehe ya mwisho wa matumizi wamehariri hiyo 2020, ile 20 inayofuata ukiangalia stencil au wino uliotumika kwenye 20 kimsingi sio ule ambao unafanana na namba 20 au namba 2 au namba 0 ambazo ziko kwenye maandishi mengine ya sampuli hii. Na inawezekana ni ngumu kwa mwananchi wa kawaida kujua, lakini nichokisema kama unaweza ukiona wino tofauti, lakini pia angalia bei, kwa maana kwamba ukiona mtu anauza kwa bei ambayo ni bei nafuu sana, lazima ushituke, kwa sababu kama kiwanda ni kile kile inakuwaje anauza bei nafuu sana? Sasa ikitokea hii, nini cha kufanya? Ikiwezekana toa taarifa kwa ofisi ya serikali ambayo iko jirani. Inaweza ikawa ni ofisi ya afya ya halmashauri au ofisi ya serikali ya mtaa. Utoe taarifa ukiwa na bidhaa hiyo. Lakini toa wito kwa wafanyabiashara. Utaratibu wa kununua bidhaa ambazo ni kwa ajili ya matumizi ya binadamu, halafu nanunua kwa watu wanaouza mikononi, kesho na kesho kutwa hata kukiwa na shida utashindwa namna ya kufuatilia kujua kwamba kama kuna tatizo umfuate nani. Tujitahidi kununua bidhaa katika maeneo yanayotambulika, lakini tujitahidi kupewa risiti ya manunuzi ya bidhaa ili kusudi kama kuna shida tuweze kufanya ufuatiliaji. Na Shirika la Viwango Tanzania TBS kwa kushirikiana na wadau wengine tunaendelea kufanya kaguzi zile za taarifa na ambazo hazina taarifa ili kusudi tuhakikishe kwamba wananchi wanapata bidhaa ambayo ni bora na salama. Asante sana.
Siku ya leo tunafanya uteketezaji wa bidhaa ambazo hazikidhi matakwa ya viwango. Shirika la Viwango Tanzania Kupitia serikali ya awamu ya tano kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 2009 ya viwango pamoja na sheria namba 8 ya fedha ya mwaka 2019 imepewa majukumu ya kufanya udhibiti ubora wa bidhaa mbalimbali pamoja na vyakula na vipodozi. Utekelezaji huu wa majukumu unafanyika kwa kutumia ukaguzi. Ukaguzi unaofanyika masokoni kwa ajili ya kubaini iwapo bidhaa zinazouzwa zinakidhi matakwa ya viwango. Na zoezi hili ni endelevu linalofanyika kila mara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia sokoni zinakidhi matakwa ya viwango. Tunatoa wito kwa waingizaji wa bidhaa nchini ambao wanaingiza kupitia mipaka yetu, bandari, pamoja na wanaouza, kusambaza bidhaa mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu za ukaguzi ili kuepuka kupata hasara kwa kuingiza bidhaa ambazo hazina viwango. Bidhaa hizi mnazoziona hapa zina thamani ya milioni 10 na bidhaa hizi zimekusanywa kwa kipindi cha Oktoba mwaka jana mpaka Disemba. Lakini pia tunashauri kwa wanunuaji wa bidhaa kuhakikisha kwamba wananunua bidhaa ambazo zina viwango zilizothibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania ili kuepuka kupata bidhaa ambazo zina madhara. Na watafanya hivyo kwa kuangalia tarehe ya matumizi ili kuepuka kununua vitu ambavyo vimepitwa muda wake ili kuepusha madhara ya kiafya pamoja na ngozi. Tunatoa ushauri kwa wazazi kutoa elimu hasa kwa watoto wanaowatuma, maana watoto wengi kwa kipindi hichi wanauelewa japo wa kujua namna ya kusoma namba, maana taarifa za mwisho wa matumizi zimeandikwa kwa kuonyesha tarehe ambazo zina namba. Hivyo wazazi wawaelekeze watoto wanunue bidhaa ambazo hazijapita muda wa matumizi ambayo ni expire date. Lakini vile vile kwa habari ya zile alama ambazo zinaelezea vifungashio, tunashauri pia waweze kuangalia vizuri, maana bidhaa ambayo imepikwa zile taarifa inakuwa ina tofauti, haiko kama ambavyo imetoka kiwandani, kunakuwa kuna tofauti ya zile maandishi. Kwa tuangalie kwa karibu kuona kwamba alama zilizoko kwenye bidhaa ziko sawasawa, hazijafutika wala kurekebishwa kwa namna yoyote. Lakini pia bidhaa ambazo tumeziteketeza leo kama ambavyo mnaona, kuna pampers za watu wakubwa, lakini pia kuna vyakula, kuna maziwa ya watoto, kuna vipodozi mbalimbali ambavyo vina viambata sumu ambavyo vimepigwa marufuku kwa kuwa vinapelekea kuleta madhara ya ngozi pamoja na madhara ya kiafya kwa wamama wajawazito, hasa kwa kuathiri ubongo wa wale watoto ambao wamebebwa tumboni.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.